Mwenyekiti wa idara Mr. Odinga, karibu huku mbele. Odinga karibu hapo, geukia madhabahuni. Oscar yupo, yeye ndo makamu, yeye ndo makamu. Alafu katibu wake ni yule yule shemasi mkuu wa uinjilisti Judith Mbiduka, mtunza hazina. Alafu John Minani, yeye mjumbe, yeye mjumbe. John naweka wapya upya idara, nahitaji mwaka jana tujafanya kama ambavyo tulipaswa kufanya. Minani kwa John, sogea. Kwaya kuanzia sasa, Christina Kayonga ndio mwenyekiti. Christina mwenyekiti. Yolanda Makwenya punge mkono. Makamu, nasogea huku mbele, nasogea huku mbele. Wazee wa kanisa mje huku kuwapokea. Oh. Katibu ni Judith Mbiduka, utasimama. Tunza hazina ni Elizabeth Philemon. Wajumbe ni Sala Mwaitete na Joani Mtapula au Mama Goti. Weka mstari hapo. Idara ya vijana, mwenyekiti ni yule Jema Simon, yupo? Jema yupo? Hayupo. Ambaye anacheka, yupo Jema? Haya. Msaidizi wake ni Victoria Seti. Viki kwa katibu ni Maria, wakisaidia na katibu msaidizi Dorcas. Wasimame hapo. Tunza hazina ni Amos Makwenya yule yule na Aida ni mjumbe. Weka mstari hapo. Naweka upya, nataka maono mapya, kazi mpya. Bwana asifiwe. Mashemasi wapya wawili, Dr. Spora Sia kwenye zoni ya Makedonia, Mr. Swai Dogo kwenye zoni ya Maranatha. Sogeni hapo. Minani pia punga mkono, utakuwepo kwenye CMF kwenye eneo la naibu katibu, utasaidia na Gabriel. Nilikuwa na vipengele vingi vingi vya kutokuwepo, utasaidiana kwenye eneo la CMF. Tuendelee na beti linalofuata. Subiri. Kitabu kile cha Matendo ya Mitume kinasema, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote ambao Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake la Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu mbwa mwitu wakali wataingia kwenu, wasilihurumie kundi. Tena katika nyinyi wenyewe watainuka watu wakinena mapotofu, wavute hao wanafunzi waandamie wao. Kwa hiyo kesheni, kesheni mkiomba. Nakumbushwa hapa na Roho Mtakatifu, nina idara nyingine ambayo niliwatoa wachache, idara ya maombi, idara ya maombi, wale viongozi wapya taifa Mdemu, Mrs. Gabriel, ungeni mkono pale au kwenye idara ya maombi. Tuendelee na wimbo, alafu tutakwenda kuweka mikono ndani yenu, juu yenu. Naomba Mungu ape neema mkatumike kwa uaminifu katika maeneo yenu. Na walimu wengine wote ambao ni wapya mtapata majina kwenye zoni zote, tutawekea mikono. Twende.
Oh, hata leo, hata leo
Wajibu uliopewa ni Mungu amekupa. Inahitaji vikao vifanyike, inahitaji maombi, inahitaji maono.
Nawe wauliza tena.
Wajumbe mlioko mahali hapa, huyo mwingine asogezwe hapo, sogeza hiyo meza hapo, kae hapo, sogeza hiyo meza. Na wauliza kama ambavyo mtajibu mbele za Mungu kwa wajibu mliopewa. Kisha pia taifa kama mstari wa kwanza. Je, mko tayari kuitumikia nafasi mlioombwa kuitumikia? Na kwa vinywa vyenu pia mwingine mmekuwa mkitumikia hiyo. Kama uko tayari kuitumikia nafasi, wengi nimeongea nao, sema ndio, niko tayari na Mungu anisaidie. Sikie sauti, sema ndio, niko tayari na Mungu anisaidie. Asante. Naomba kanisa linyoshe mkono. Mwaka tunahitaji tukimbie sana kwenye utumishi wetu sana. Wengine tuweke mikono moja baada ya mwingine. Kwa niaba yangu naomba wazee wa kanisa wekeni mikono, na mchungaji Bernardina weka mkono. Ngaga iko wapi? Na wewe weke mkono hapa. Wekeni mkono wazee wa kanisa. Asiruku hata mmoja. Endelea praise team. Kazini ya mwenyewe. Usipuuze ofisi ambayo Mungu amekuweka. Endelea. Bwana kupe neema. Bwana kusaidie katika nafasi ambayo Bwana amekupa. Ukawe shahidi mwaminifu wa kulitumikia shauri la Bwana. Kama ni kushauri kashauri, kama ni kuongoza kaongoze, ni kusimamia kasimamie kwa uaminifu. Weka mikono yote miwili, weka mikono yote miwili kama unafanya Kayonga, anavyofanya mzee Swai, weka mikono yote miwili kichwani kwa Mungu. Amen. Asante Yesu, makofi isonge mbele. Na bado kuna mapengo mengine mengi tu kwenye zoni na wapi kwenye idara zingine. Mungu anipe neema kuzijaza hizo nafasi ambazo zipo. Zaidi ya yote naombea neema ya Mungu iwe juu yenu na mafuta ya Roho Mtakatifu yawe juu ya vichwa vyenu katika jina la Yesu. Geukeni hapa, unaleta mkono rudi kwenye.